Mkuu wa Mkoa wa Tanga Martine Shigela ametoa kauli hiyo mara baada ya waziri mwenye dhamana ya viwanda, biashara na uwekezaji nchini Charles Mwijage kuzindua kiwanda cha kusindika mvinyo cha Tanga Liquor kitakachoingizia serikali pato la shilingi bilioni 1 na milioni 400 kwa mwaka.
Yale tunayosikia si matembezi, si maandamano, si ya tarehe ngapi, ni mwisho kwenye mpaka mle. Kwenye mkoa wa Tanga sisi tunataka watu wote wanaokuja Tanga wanakuja kufanya kazi. Hatutarajii kuona watu wanaohatarisha maendeleo ya mkoa wa Tanga. Walikuwepo wengine walijificha ficha kwenye mapango ya Mboni hapa, wale wanaofikiria tarehe 20 na ngapi, sijui ile zinatajwa mwezi wa ngapi huu, wa 4 sijui wa 5 sijui ngapi, basi kawaulize ndugu zao waliokuwa kwenye mapango, waliishia wapi, walikwenda wapi? Na tunataka tujenge mazingira ya uchumi mazuri. Na Mheshimiwa Waziri, nataka nikwambie hata wale wanaokuja na bidhaa kwa njia zisizokubalika, tumeelekeza vyombo vya dola. Ukija kwa njia ya majini, nimemwambia nani RPC, akijifanya mjanja anataka kukimbia, basi mteremshe majini uone kama atakimbia, mtakutana naye huko angani, ili tuweze kujenga discipline kwenye mkoa wetu.
Kwa upande wake, waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage yeye akazungumzia swala la utawala wa rasilimali watu katika maeneo ya viwanda.
Ni kwamba ni kanuni ya kawaida tu, kanuni ya kawaida ya utawala katika watu wanaojua kutawala rasilimali. Unaweza kuhesabu makatapira, ukahesabu nyumba, ukahesabu mageti yako ulionayo, raw materials, lakini rasilimali muhimu, rasilimali nzuri, rasilimali inayodumu katika shughuli yoyote ni wafanyakazi wako. Ndio maana unakuta mtu anajivuna anasema mimi hapa nimetumika miaka 30. Yaani mfanyakazi si mtumwa, ni partner wako, kwa sababu nataka kiwanda kiendelee. Mfanyakazi wako unaweza kuwa umeanzisha kiwanda, yeye atawafundisha wanao. Sasa na yeye ana wanao mtegemea. Mnapo kiwanda kinaponawiri, na lazima mfanyakazi umfikirie.
Sambamba na hilo, Waziri Mwijage pia amepata nafasi ya kutembelea kiwanda cha chokaa cha Neelkanth kilichopo eneo la Amboni.
Mnaona majiko nyuma yangu, majiko haya yatakuwa 32 kuweza kutosheleza mahitaji ya mwezi. Ndio mkuu wa mkoa anakuambia maroli 6,500 yatabidi yaingie Tanga. Ina maana wageni 13,000 watabidi waingie Tanga hapa. Unaweza kuona multiplier effect kwamba kina mama ntilie, watu wenye mahoteli, kiwanda hiki tu kimoja ambacho kina segment 5 kinazalisha chokaa ile inayokwenda viwandani, lakini kina mtambo wa kuzalisha madini ambayo yanatumika kwa viwanda vya rangi.
Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.